Nashukuru kwa mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 11 ya chuo hiki tangu kianzishwe mwaka 2011. Kuwepo kwa chuo hiki ni matunda halisi ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 64, ambapo jana tulisherehekea miaka yake 60. Lengo na madhumuni ya msingi ya mapinduzi ni kuinua hali za maisha za watu wa Zanzibar, na moja ya shabaha yake kuu kwa ajili hiyo ni kuona wananchi wa Zanzibar wanapata huduma ya afya iliyo bora. Miongoni mwa mambo muhimu kuwepo kwa huduma ya afya iliyo bora ni pamoja na yafuatayo, pamoja na mengi, lakini nitaje mambo manne. Ya kwanza ni kuwepo kwa vituo vya kutolea huduma ya afya mahala ambapo watu wanaweza kufika kwa urahisi. Na Zanzibar ni moja imefanikiwa sana kwenye hili, kwa sababu watu wa huduma ya afya inapatikana kwa umbali wa kilomita 5. Within a radius of 5 kilometers unapata taasisi ama kituo kinachotoa huduma ya afya. Kule bara hatujafikia, watu wanatembea kilomita 20, wengine 40 ndio waweze kukuta kituo cha afya. Na hata tulipotengeneza mpango ile sera ile ya afya nilipokuwa rais, tuliweka dhamira ya kufikia kilomita 5, lakini mfano wetu tuliupata kutoka Zanzibar. Pili, kuwepo kwa wataalamu wa afya wa kutosha na wenye ujuzi na maarifa ya hali ya juu kwa maradhi na changamoto mbalimbali zinazowasibu za kiafya zinazowasibu wananchi. Na jambo la tatu, kuwepo kwa vifaa tiba stahiki vya kuweza kutambua na kutibu maradhi ya watu. Na nne na mwisho, ambayo lakini sio mwisho katika orodha, ni kuwepo na uhakika wa kupatikana kwa dawa. Ukiyatimiza mambo hayo manne, unajipa matumaini kwamba unaweza kutoa huduma ya afya iliyo bora. Lakini kwa hili la pili la wataalamu wa afya, yani health professionals au health practitioners, upatikanaji wake hutegemea mambo mawili. Ya kwanza, mafunzo, uwekezaji kwenye mafunzo ya wataalamu hao. Lakini la pili ni ajira ya wahitimu. Sasa mnaweza mkawafundisha wakapata mafunzo, lakini baada ya hapo hawaajiriwi. Mahitaji yapo, lakini kwa sababu mbalimbali vijana wapo wanatembea, na iko mifano ya watu wamepata degree ya udaktari wamekuwa madereva wa bodaboda. Lakini hata ukiwa na uwezo wa kifedha wa kuajiri, mafanikio yako yatategemea mafunzo huko wanakopatikana hao wa kuajiri. Kwa sababu inawezekana huna vyuo vya kufundisha, lakini unazo pesa za kuajiri madaktari, wauguzi na wataalamu wa fani mbalimbali za afya. Lakini kama hawapo hao wa kuajiri, bado utashindwa kutoa huduma ya afya iliyo bora. Ina maana kuwa wakati mwingine unaweza kuwa na fedha, lakini wataalamu unaowataka hawatapatikana. Kwa sababu hiyo mbalimbali, hali yetu Tanzania ikoje kuhusu upatikanaji wa wataalamu wa huduma za afya? Jumla ya wauguzi waliosajiliwa, nazungumzia bara na Zanzibar, ni 47,000. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa kila muuguzi mmoja Anatakiwa kuhudumia watu 1297. Lakini kwa viwango vya WHO, kwa critical care nurse anatakiwa kuwa mmoja kwa kila watu wawili. Emergency care nurse mmoja kwa kila watu wanne, na kwa manesi wa kawaida ni mmoja kwa kila watu sita. Sasa WHO inasema ni nesi mmoja kwa kila watu sita. Sisi ni nesi mmoja kwa kila watu 1297. Safari bado ndefu. Kuna jumla ya madaktari 7,000 pamoja na kina Dr. Mabodi na wenzao, pamoja kwamba baada ya ameacha udaktari akaja akawa CCM, katibu mkuu, naibu katibu mkuu. Ukiwajumlisha na hao walioko nje, tuna madaktari 7,000. Wastani kwa watu wetu milioni 61, kila daktari mmoja anahudumia watu 8,714. Karibu daktari mmoja kwa watu kwa milioni, kwa watu 10,000. Lakini wastani wa WHO, Shirika la Afya Duniani, nataka daktari mmoja kwa kila watu 1,000. Sasa sisi madaktari waliopo na kwa watu 8,714. Wafamasia wako 3,200. Uwiano wa famasia mmoja kwa wananchi ni karibu mmoja kwa watu 20,000, yani ni 19,062. Kwa takwimu hizi zinatuongoza, takwimu hizi zinaelekeza, zinatanabaisha ukubwa au uzito wa kazi iliyo mbele yetu ya kujitosheleza kwa wataalamu wa afya. Instead of being facilitative, they become obstructive. Kwa nalisema ili watu waelewe kwamba jamani, kwenye hii sekta ya afya kwa maana ya wataalamu bado tuna pengo kubwa sana, na jitihada kubwa lazima tufanye ya kuliziba hili pengo ili Watanzania hawa waweze kuwa na. Vinginevyo utajenga hospitali wataalamu hawapo, mnajenga zahanati waganga na wauguzi hawapo. Kwa lazima yote yafanyike kwa pamoja. Kwa hiyo Ali Saleh na wenzako, Aziza na wenzako, nawapongeza sana kwa uamuzi wenu wa kuanzisha chuo hiki. Imelisaidia taifa kupata wataalamu wa afya. Kama taarifa ya Bi Aziza inavyoeleza ni kwamba tangu kuanzishwa kwake wameshahitimu wataalamu 2315 wa fani mbalimbali. Huu si mchango mdogo, ni mchango mkubwa, ingawaje katika mazingira tuliyokuwa nayo bado ni mdogo ukilinganisha na ukubwa wa tatizo kama nilivyolieleza. Mimi natazama mchango wa chuo hiki kwa maana ya Tanzania, Zanzibar na bara kwa pamoja. Kwa hiyo ni mchango mkubwa kwa nchi yetu ambayo ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa afya. Nimefurahi pia kusikia kwamba chuo hivi sasa Chuo kimeshapata usajili wa kudumu na ithibati kutoka the National Council for Technical and Vocational Education and Training, NACTVET, tangu mwaka 2019. Natoa pongezi nyingi kwa management na bodi ya wakurugenzi kwa hatua hii kubwa ya maendeleo iliyofikiwa. Inafanya wahitimu wa chuo hiki kutambulika na kuaminika. Unajua hizi fani za kitaalamu hizi kwa kutambulika kwako na kuaminika kwako ni cheti tu. Kwenye siasa ndio hakuna shule. Uhodari wako wa kujenga hoja, unakuwa mbunge, unakuwa mwakilishi, unakuwa rais. Lakini ukisema wewe ni critical care nurse, tupe cheti chako. Ami, lakini kule nyumbani nafanya. Haya mambo sio ya nyumbani. Hii kazi sio nyumbani, sio na uzoefu. Ni vyeti. Lakini hata ukikitoa kile cheti, wanaangalia huyo aliyetoa mafunzo na cheti hiki anatambulika. Kwa hiyo mlipopata ile kibali mkapata ithibati, ndio inakipa kichuo sifa. Na ndio maana kama alivyoeleza Bi Aziza kwamba waliofundishwa hapa wengine wanafanya kazi popote hapa nchini, na sioni kwamba kuna tatizo la kupata ajira kwa sababu mahitaji ni makubwa, lakini wako wanaofanya kazi nje ya nchi kwa sababu certificate zinazotoka hapa zinatambuliwa. Hongereni kwa hilo, maana ni vizuri muyaone. Ndio maana mtu akujanisaidia ada, unasoma wapi? Nasoma sijui chuo gani, sijui Jakaya Kikwete, sijui shule gani. Nasema bwana, hicho chuo hicho Jakaya Kikwete kinatambulika. Sema kwani wewe humjui mzee Kikwete? Mzee Kikwete tunamfahamu lakini hiyo shule yake hiyo inatambulika? Sasa kama haitambuliki, umaarufu wa Kikwete hausaidii. Akienda huko hakuna mtu anayemtambua, hakuna mtu anayemthamini. Kwa hiyo utakaa unasiti hata nchi hii bwana, hata hakuna kuheshimiana. Hata mzee Kikwete hawamheshimu. Swala sio hilo. Lazima upate proper certification and accreditation, ndio inayokufikisha kwenye kutambulika. Hivi sasa nawaomba tu hakikisheni kuwa mnaongeza ubora wa mafunzo ili mtoe wataalamu wenye ubora wa hali ya juu. Sisemi kwamba mtoe bora, ila wakati wote aspire for excellence. Na wakati wote aspire for excellence. Nilipokuwa waziri wa mambo ya nje pale wizarani, tuliweka kauli mbiu better than yesterday, less than tomorrow, kwamba tumefanya vizuri kuliko tulivyofanya jana, lakini bado haitoshelezi ukilinganisha na kesho tunayotakiwa kufanya. Kwa spirit hiyo ndio wakati wote tumekuwa tuna aspire kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi katika diplomasia ya Tanzania. Kwa hiyo na nyinyi jipeni moyo huo kwamba mnafanya vizuri, vijana wenu wanatambulika, mnapata accreditation, lakini endeleeni kufundisha, ongezeni viwango. Kama inabidi mpate walimu walio wabobezi zaidi katika fani mbalimbali, watafuteni tu, na wamejaa tele duniani. Mkifanya hivyo, mtatoa watu ambao akifika mahali na yule aliyewaajiri anashangaa, wewe umesomea wapi? Nasema nimesoma ZSH. Wanasema naam, ZSH iko barabara, ni chuo cha kuaminika. Kwa hiyo kila mmoja ana aspire kuwatafuta graduates wa kutoka ZSH.
Wataalamu ambao katika soko la ajira watakuwa wanagombewa, ndilo jambo la msingi. Au hata pale watakapokuwa wameungana na wenzao wakaamua na wao kuwekeza katika kutoa huduma ya afya, watakuwa wanatoa huduma ya kiwango kilichokuwa bora. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nimeipenda kauli mbiu ya chuo hiki isemayo afya imara, jamii inayostawi, kujenga ustahimilivu na fursa za afya kwa maendeleo endelevu. Na kinachonifurahisha zaidi ni ile hali kuwa chuo kinaishi kauli mbiu hiyo kutokana na mafunzo yanayofundishwa na mahitaji yake katika jamii. Nawapongeza wakufunzi, nawapongeza wanafanyakazi wasiokuwa wanataaluma wote hapa chuoni kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, bahati nzuri kwa Zanzibar School of Health, hili si jambo geni kwenu, kwani ndicho chuo cha kwanza na cha pekee hapa Zanzibar kilichoanzisha kozi ya kukabiliana na majanga, kozi ambayo ni muhimu sana kutokana na hali ya kijiografia ya visiwa vyetu ya kuzungukwa na maji. Kama sote tunavyofahamu, huko nyuma Zanzibar imeshawahi kupatwa na majanga ya ajali za baharini, majanga madogo na majanga makubwa. Majanga makubwa mawili yalitokea, meli zilizama mara mbili hapa, wakati mimi nikiwa rais wakati ule. Nakumbuka nimekuja pale Maisara, maiti zimewekwa pale. Unapata simanzi, lakini unapata hofu hata kutazama kwamba kumbe wanadamu wanaweza kufa wengi kiasi hiki kwa wakati mmoja. Kwa hiyo disaster response ni moja ya mahitaji muhimu, na nafurahi kwamba mnatoa mafunzo hayo na mnakusudia kuendelea kuelevate hayo mafunzo kwenda juu zaidi. Hivyo kuwepo kwa wataalamu wa kukabiliana na majanga kutasaidia sana nchi, ikiwepo msaada kwa uchumi wa bluu. Lakini sio hivyo tu, kutajengwa viwanda, kutakuwa na mahitaji yake hata ya wafanyakazi kwenye viwanda wanapopata changamoto mbalimbali waweze kuweza kuhudumiwa. Wewe, mimi ninachoweza kusema tu, natoa wito kwa Watanzania tujiongeze kielimu, hususani kozi hizi muhimu ambazo wataalamu wake bado ni wachache sana hapa nchini. Kozi ya udhibiti wa majanga hususan katika eneo la bahari, maziwa na mito inaweza kuwa ya msaada mkubwa tunapozungumzia uchumi wa bluu. Maana hizi taarifa hizi, wamezama ziwa Victoria, nakumbuka ilipo MV Bukoba ilipozama, watu wanazama kwenye ziwa Tanganyika, wanazama ziwa Nyasa, wanazama hata kwenye mito tu. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu, mafunzo muhimu, yafanyeni vizuri na hakika mtapata wanafunzi wengi kwenye mafunzo hayo. Mwenyekiti wa baraza la bodi ya wakurugenzi wa chuo, nimepokea kwa furaha taarifa kwamba chuo kina maono ya mbali ya siku za usoni kiweze kuwa chuo kikuu.